Ni tukio la kihistoria, kila mwananchi anamzungumzia kwa namna anavyomfahamu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, ambapo kwa upande wa Chama cha Walemavu Tanzania, kwa niaba ya kamati kuu ya utendaji kwa viongozi na wanachama wote, Hamadi Abdalla Komboza ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Walemavu Tanzania CHAWATA, wametoa pole na salamu za rambirambi kwa familia na taifa kiujumla, huku akieleza kwa namna watu wenye ulemavu watakavyomuenzi Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliye na mchango mkubwa katika taifa katika swala zima la kutetea elimu kwa watu wenye ulemavu.
Ni ujenzi wa uwanja wa kisasa wa taifa mpira wa miguu. Ni uwanja ambao hata sisi watu wenye ulemavu tumetengewa nafasi yetu maalum, na hata ufikikaji ndani ya ule uwanja ni rafiki kwa mazingira ya watu wenye ulemavu. Ina maana kwamba kila mtu mwenye aina tofauti ya ulemavu, uwanja ule ni rafiki kwetu sisi sote. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba mheshimiwa kwa hili na sisi tutaendelea kumwenzi kwa jinsi ambavyo na sisi tumeweza kunufaika na ule uwanja kama watu wenye ulemavu. Lakini pia katika historia tunakumbuka kwamba Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa aliacha waraka. Mheshimiwa Mkapa aliacha waraka kwamba wenye ulemavu wasomeshwe bure. Na huu waraka ulikuwa tarehe 2 Septemba mwaka 1999. Lengo lake ni nini? Kwamba kusiwe na mtoto au kusiwe na mtu mwenye ulemavu ambaye atakosa elimu. Kwa hiyo akasisitiza kwamba watu wenye ulemavu watolewe, wasifichwe, ili waweze kupata elimu ambayo elimu hiyo itakuja kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Kama tunavyojua kwamba swala la elimu ni bora katika maisha ya watu wote na ndio msingi wa binadamu. Unapopata elimu basi ina maana kwamba unakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufanya mambo yako.
Pia mwenyekiti wa CHAWATA ametoa wito kwa viongozi mbalimbali kutumikia taifa pasipo kujali maslahi yao binafsi.
Ndio maana tunasema moja ya mambo ambayo nataka kuisha kwake kwamba huyu alikuwa ni mzalendo. Alijiamini katika maamuzi yake. Hakutetereka. Aliishi katika msimamo aliokuwa na uamini. Kwa hiyo hiki ni kimojawapo kwamba sisi kama viongozi wa watu wenye ulemavu na vile vile viongozi wa nchi sehemu mbalimbali waone umuhimu wa kuweza kuwatumikia wananchi na kutanguliza maslahi ya wananchi mbele kuliko maslahi yao binafsi.
Aisha Salum, Mlimani TV, Elimu Kwanza.